Na waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, amethibitisha rasmi kuwa Abu Obeida, msemaji wa muda mrefu wa kikosi cha kijeshi cha Hamas, ameuawa katika shambulio la anga lililofanywa na jeshi la Israel siku ya Jumamosi katika eneo la Gaza City, kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii X, zamani Twitter, Katz alitoa kauli kali akisema kuwa Abu Obeida ametumwa kukutana na wanachama wengine muhimili wa uovu kutoka Irani, Gaza, Lebanon na Yemen chini kabisa motoni. Aliongeza kuwa katika kampeni ya kijeshi inayoendelea dhidi ya Gaza atapokelewa na washirika wake wengine wahalifu, wauaji, wabakaji wa Hamas. Kauli ya Katz inakuja saa chache baada ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuthibitisha kwa shambulio hilo lililenga kumuua Abu Obeida, ingawa kwa wakati huo alikuwa amesema kuwa matokeo ya operesheni hiyo bado hajathibitishwa kikamilifu. Netanyahu alizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari akibainisha kuwa operesheni dhidi ya viongozi wa Hamas itaendelea hadi kundi hilo litakapovunjwa kabisa. Ripoti kutoka kituo cha television cha Al Arabiya cha Saudi Arabia zikimnukuu chanzo cha Kipalestina zilisema kuwa Abu Obeida aliuawa pamoja na watu wengine waliokuwa naye katika nyumba moja wakati wa shambulio hilo. Inaelezwa kuwa familia yake na viongozi waandamizi wa Hamas walithibitisha kifo chake baada ya kukagua mwili wake. Abu Obeida, ambaye jina lake halisi ni Hudaifa Samir Abdallah, alikuwa msemaji maarufu na mwenye ushawishi mkubwa ndani ya Hamas, akijulikana kwa hotuba zake kali na matamko rasmi yanayovutia maelfu ya watu. Alichukua nafasi kwa sura ya upinzani dhidi ya Israel kwa muda mrefu, akiwa amevaa barakoa katika kila hotuba, jambo ambalo lilimfanya awe ishara ya usiri na ujasiri kwa ufanisi wa Hamas ndani na nje ya Gaza. Kwenye kipindi hiki cha vita vinavyoendelea, jeshi la Israel lilikuwa tayari limeonyesha nia ya dhati ya kumwondoa, likichapisha picha ya kidigitali ya uso wake wa kukadiria kama sehemu ya kampeni ya kumfuatilia. Kwa Israel, kumwangamiza Abu Obeida ni mafanikio ya kiintelijensia na kijeshi na ni hatua muhimu ya kudhoofisha uwezo wa Hamas na kupambana na Israel katika kupitia propaganda na vita vya kisaikolojia. Iwapo taarifa hizi zitaendelea kuthibitishwa, basi kifo cha Abu Obeida kitakuwa pigo kubwa kwa Hamas, hasa katika uwanja wa habari na mawasiliano. Kama msemaji mkuu wa kijeshi, alikuwa kiungo muhimu katika uongozi wa Hamas na hadhara ya Palestina, na alihusika moja kwa moja katika kujenga morali ya wapiganaji wa kundi hilo. Mapambano kati ya Israel na Hamas yameingia katika hatua nyingine ngumu na yenye hatari kubwa zaidi, huku mashambulizi yakiendelea pande zote. Israel imeapa kuendeleza mashambulizi dhidi ya viongozi waandamizi wa Hamas hadi kundi hilo litakaposhindwa kabisa. Katika mazingira haya vita, kifo cha Abu Obeida kinachukuliwa kama hatua kubwa kwa upande wa Israel, lakini pia huenda kikachochea mashambulizi ya kulipiza kisasi kutoka kwa Hamas.